Ni asubuhi ya tarehe 20 ya mwezi wa 11 2015, siku ambayo itabaki kuwa historia na njozi maishani mwangu. Siku ambayo nilitamani ingerudi ili nije nipambanie haki na utu wangu ambao nilipokonywa. Nakumbuka nilikuwa nina miaka 11, yani hata kifuani kwangu palikuwa flati kabisa. Walikuja wachumba ambao tayari wazazi wangu walikuwa wameongea nao ili wanioe mimi. Ng'ombe zilitolewa na mimi nikakabidhiwa kwa yule jamaa, alikuwa mkubwa kwangu. Nilitazama chini, sikuweza kusema jambo hili popote kwani ilikuwa ni hatari kwangu. Sikujua nini maana ya ndoa, sikujua nini maana ya mapenzi, sikujua nini maana ya kumtunza mume, wala sikujua nini utamu na uchungu kwenye maisha ya ndoa. Watoto wenzangu nilikuwa nikiona wanacheza, basi na mimi nilikuwa naungana nao. Mume wangu alikuwa akiniona, nilikuwa nikiambulia kipigo. Hapa nilipo nikitoa nguo zangu, hakuna anayeweza nitazama, nina makovu mwili mzima. Maumivu nilionayo, sitamani watoto wangu waje wayapitie. Nilikuwa nikiamka asubuhi nachota maji, nafuata kuni porini, kisha na kwenda zangu shambani. Kuhusu masuala ya mboga na chakula nipambane mimi mwenyewe. Mume wangu alikuwa ni mtu ambaye anakesha vilabuni. Yeye na pombe, pombe na yeye, akitoka huko ni kudai chakula, kufanya fujo, kunipiga, na wakati mwingine ananifukuza, tunalala nje mimi na watoto wangu. Sitasahau siku ambayo nilikuwa mjamzito. Nilishikwa na uchungu nikiwa shambani. Aliyenisaidia alikuwa ni mpita njia tu. Nilikuwa nikiwaeleza wazazi wangu, walikuwa wakinitukana na kuniambia acha utoto, we komaa, ndoa ndio zilivyo. Sitasahau, sitasahau. Ninaandika barua hii nikiwa katikati ya poli ambalo huwa naleta mifugo malishoni kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni Machi 8. Ninawaomba wazazi, kama ambavyo mnazaa kwa uchungu na kulea kwa uchungu, tambueni thamani ya watoto wa kike. Msiwaache wakaangamia kwa sababu tu ya mali, ng'ombe na aina mbalimbali ya mifugo. Wapendeni, wawezesheni, kwani wao ni jeshi kubwa, wanaweza. Sitamani wapitie yale niliyoyapitia. Endelezeni vipaji vyao, msiwaache wakaangamia, kwani kesho ya mwanao iliyo njema inatengenezwa na wewe mzazi. Kwaherini. Ni mimi mwana mabadiliko.